AM Online TV.
Leo nimewaita kwa jambo moja kubwa tu, na ndugu zangu, naomba niwapitishe kwenye taarifa ambayo naamini wengi wetu pia naweza tukawa tumeisikia kwenye mamlaka yetu ya hali ya hewa. Tunategemea kuwa na mvua ambayo imezidi, wanasema wao wanatumia neno kwamba imezidi kipimo, imezidi kiasi, iko juu ya kiasi. Mvua hii tunaitegemea itakuwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa Septemba kuelekea Oktoba. Cha kwanza ambacho naomba wananchi wote tushirikiane, lakini pia niwaelekeze watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, ni tuhakikishe tunazibua mitaro yote katika kipindi hiki kuelekea Septemba, ili basi patakapokuwa na mvua maji yaweze kutiririka na kumwagika katika njia ambazo wataalamu wetu waliweza kutengeneza. Hii itatusaidia sana kupunguza madhira na madhara kama mvua itakuwepo na itakuwa kubwa zaidi. Jambo la pili ambalo nawaomba sana, na hili nawaelekeza tena watendaji wa vijiji na wakata, mkalisimamia vizuri, ni kuhakikisha yale mashimo yote hatarishi tunakwenda kuhakikisha tunayafukia. Tunayafukia kwa sababu mvua ikiwa nyingi na labda na yao yakiwa karibu, na kwa sababu pia kuna watoto, tunaweza tukapata tatizo lingine kubwa sana hapo. Hivyo yale mashimo, vyoo vya zamani vile vya kienyeji ambavyo vyote havitumiki, ni maelekezo yangu sasa kwenu, tukahakikishe kipindi hiki tunakwenda tunayafukia yote, ili hata mvua ikija tusije tukapata madhara makubwa. Jambo la tatu hili naomba nilipeleke kwa wataalamu wetu, hasa makandarasi wanaotengeneza barabara zetu, lakini pia na wale ambao wanatengeneza miradi yetu mikubwa ya maji kama mradi wa Ichemba. Watumie kila ujuzi wao kwa sasa hivi, watengeneze na waendelee na matengenezo katika namna ambayo na wao wawe conscious kwamba kuna mvua kubwa inakuja. Zile barabara ambazo zimekwisha anza kutengenezwa, kama kuna maeneo ambapo wanadhani kwamba ni vizuri pakatengenezewa njia ya maji yaweze kupita, basi yafanywe hivyo pasina kusubiri kwamba maji yaje yavunje barabara. Lakini na wale wanaotengeneza miradi yetu ya maji kama Ichemba, na wao lazima wahakikishe wanafanya kazi kwa kutumia taaluma yao vizuri, wakijua kwamba mbele yetu lipo hilo jambo. La nne, hili linataka liende hasa kwa wadau wa afya, na nimwelekeze DMO ashirikiane vizuri na wadau wa afya. Tunafahamu kwamba katika kipindi kama hicho cha mvua, mara nyingi huwa kuna milipuko ya baadhi ya magonjwa, hasa magonjwa ya tumbo na kuhara na nini. Napenda nitoe maelekezo yangu kwa msisitizo kabisa kwamba DMO na timu yako mwanze kujipanga kuhakikisha kwamba jambo hili tunalikwepa, na kama litakuja kutupata basi tuweze kulikabili kwa kadri itakavyowezekana. Upande wa ndugu zangu wa kilimo, kuna madhara ambayo huenda yakatokea. Madhara hayo ni kuwa na ardhi yenye unyevunyevu kwa muda mrefu zaidi, lakini pia wakati mwingine kuweza kupata wadudu ambao hawakutegemewa katika kipindi hiki. Lakini sasa katika ushauri mkubwa ambao tumepewa kwenye kukabiliana na hali hiyo, ndugu zangu, tumeshauriwa kwamba wakulima tutayarishe mashamba yetu mapema sana, tulime mapema sana, tupande mapema sana, tupalilie mapema sana na tutumie pembejeo sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia zaidi ya hayo, tumeelekezwa kwamba wakati wote tufate ushauri wa wataalamu wetu wa kilimo. Hiyo liendane sambamba na kuhakikisha miundombinu ya kilimo tunaiweka vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
AM Online TV.